Uongo uongo? Eh? Kina mama oye!
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupangwa mkoa ambao ni mzuri, kwa maana wananchi wake ni watulivu, ni wasikivu, lakini hata watumishi wa umma pia ni wasikivu, ni watiifu na wana nidhamu, na wanapokea maelekezo na kwenda kuyatafsiri maelekezo yale kwenye vitendo na kuyatekeleza bila kujali muda wa kazi. Kwa niaba ya serikali nimekubali kupokea vyumba 59 vya madarasa vya manispaa hii ya Mpanda, kwa sababu yawezekana kuna mahali tutakwenda lakini tukifika tutavikataa. Kwa hiyo ukiona mitamko kwamba vimepokelewa, basi jua kwamba umefanya kazi nzuri. Hongereni sana kwa hilo. Tarehe ya kufungua shule ni tarehe 17 mwezi wa kwanza. Bado tunazo wiki mbili mbele. Kwa hiyo kama ulifikiri mtoto arudi mwezi wa tatu aje kwenye selection ya pili, hakuna selection ya pili. Mrudishe mtoto haraka huko aliko, ili tarehe 17 awe ameshakaa kwenye dawati lake anamsubiri mwalimu aje amfundishe. Wazazi oye! Mko tayari? Wazazi mko tayari? Wanafunzi mko tayari? Kwa hiyo sisi kama mkoa tumetimiza wajibu na tumefanya kazi yetu inavyostahili na tumeifanya kwa 100%. Kwa halmashauri ambazo itafika tarehe 31 hawajaweza kukamilisha mradi huu wa madarasa ya Uviko 19, hao halmashauri watabeba mzigo wao wenyewe.
Pengo la Bwana Nzyungu limezibika kweli kweli. Maana yake wakati mwingine mtu kama anafanya vizuri, usipomsemea vizuri, unakuwa kwa kweli unamkatisha tamaa. Niwe wazi, niwe mkweli, mkurugenzi huyu Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafanya kazi nzuri sana na atatusaidia sana manispaa ya Mpanda kupiga hatua za maendeleo. Toka amefika amekuwa mgeni, ameijua manispaa kwa haraka na kwa kweli amejitahidi sana kusukuma shughuli za maendeleo.